Ufaransa wana Olise, Hispania wana Lamine Yamal, hapa Tanzania tuna Issa Bushiri ama Chuga. Mimi huyu kocha wa set pieces na wanasema hawa Yanga wanaleta mambo ya Ulaya kwenye ligi yetu. Sasa mambo kama haya ndio kwanza mimi kuyashuhudia kwa Yanga Africa. Unamwacha Ladack Chasambi, unaenda kumsajili Bakari Msimu. Huyu Bakari Msimu na Ladack Chasambi, kwangu mimi bado nitaenda na Ladack Chasambi. Alafu mimi kinachonisikitisha zaidi Azam, sio kwamba sisi tumeenda kuvunja mkataba, Azam amemwacha. Kama sisi tulivyomwacha nani? Tulivyomwacha huyu Mzamiru.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, niko na Pacha hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Kabla ya kukutana na Pacha katika mic na kamera tulizungumza, akaniambia ya kwamba ana mengi sana anayoyajua kuhusiana na benchi la ufundi ambalo limetangazwa Young Africans, lakini ana mengi ya kuzungumzia yale ambayo yanaihusu Simba hasa kwenye usajili ambao wameufanya. Simba wamegonga hodi Pamba Jiji, Simba wamegonga hodi Azam Football Club, Simba wamegonga hodi Coastal Union na Bakari Msimu tayari ameshatambulishwa atakuwa ni nyekundu na nyeupe katika msimu wa 26 27. Pacha, huko vizuri?
Kwama vipi ndugu yangu?
Uko njema kabisa ndugu yangu.
Shukuru Mungu, karibu sana, karibu sana.
Pacha bwana, tumeshuhudia sajili tatu ambazo zimefanyika kwa wekundu wa Msimbazi, sajili za ndani. Pamba Jiji Kelvin Nashon, lakini Azam Football Club tayari Chilambo, lakini pale Coastal Union Bakari Msimu tayari ni nyekundu na nyeupe. Kwa sajili hizi tuanzie kwa Bakari Msimu. Mimi kwa upande wangu no doubt kwa kile ambacho amekionyesha akiwa na wagosi wa kaya. Kwa upande wako Simba wamelamba dume?
Anaitwa Bakari Msimu. Huyu ni mchezaji bwana, ametoka Coastal Union. Mimi nashangaa sana, kuna baadhi ya mashabiki wenzangu 90% wanampigia makofi, wanakwambia ni mchezaji bora. Unamwacha Ladack Chasambi, unaenda kumsajili Bakari Msimu. Huyu Bakari Msimu na Ladack Chasambi, kwangu mimi bado nitaenda na Ladack Chasambi. So far Ladack ni mchezaji bora kuliko sana kuliko huyu Bakari Msimu. Na 90% ya mashabiki wenzangu wote wanakwambia huyu Msimu ni mchezaji bora. Lakini ukiniuliza mimi niko tofauti na mashabiki wengi. Bado mimi na Ladack Chasambi. Huyu Msimu ni mchezaji wa kawaida. Mchezaji wa kawaida sana. Unapoangalia timu yangu tuna malengo makubwa ikiwemo kupata kombe bora NBC Premier League, ikiwemo kufika nusu finali ama finali ya CAF Champions League. Haiwezekani mchezaji ambaye unaenda kumsajili ni bora yule ambaye uliyemwacha. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli, huyu Msimu na Ladack wana tofauti gani? Hebu waekee mashabiki wote wa Simba, una Ladack Chasambi, una Msimu, unaenda na nani? Of course wote tunaenda na Ladack Chasambi, good talent, ana kipaji, na ndio maana nasema huu usajili wa safari hii ni usajili wa kimiemko.
Usajili wa kimiemko ina maana kwamba anayetoka na anayeingia bora anayetoka.
Kabisa, hili jambo ambalo linahitaji kutumia akili nyingi. Hapa mimi nazungumza na mwana Simba ambaye mwenye akili timamu. Mwana Simba ambaye anayejua kuipambania timu yake. Ladack unamweka hapa na huyu Msimu uenda na nani? Mimi nitaenda na Ladack. Ni mchezaji bora ukilinganisha na huyu Msimu. Sijajua hapa kwenye technical bench, kwenye swala la ufundi wameangalia nini? Lakini kwa kipaji, huyu Ladack Chasambi ana kipaji bora. Huyu Ladack Chasambi anapiga miguu yote. Unaweza kuona Simba tu tulishindwa kumtumia. Ndio maana nasema timu yangu katika hawa wachezaji wanashindwa kuwatumia kwa aina moja au nyingine. Lakini mkiniwekea Ladack na huyu Msimu, mimi nitaenda na Ladack.
Vipi lakini kwa Chilambo?
Nathan Chilambo huyu ni mchezaji sasa ndio hapo unapoambiwa. Na ndio maana kama nilivyokuambia awali ndugu yangu wa Bongo Headline, hebu wafikishie mashabiki wote wa Simba. Kwenye statistic bado huyu mchezaji alikuwa ana namba ndogo Azam. Huyu mchezaji alikuwa anawekwa benchi na Pascal Msindo kama sikosei. Alikuwa anamweka benchi, alikuwa anzi mbele ya huyu mwamba Pasco. Lakini sisi tumemsajili, tumetumia kigezo gani ili kumsajili huyu mchezaji? Na nimeona baadhi ya mashabiki wenzangu wanakwambia ni mchezaji ni bora. Kwa kipi? Kama alikuwa bora, kwa nini hakupata nafasi ya Azam? Alafu mimi kinachonisikitisha zaidi Azam, sio kwamba sisi tumeenda kuvunja mkataba, Azam amemwacha. Kama sisi tulivyomwacha nani? Tulivyomwacha huyu Mzamiru, kwamba wameagana naye. Sisi tumeenda kumsajili, tunakwambia mchezaji bora aje arisi nafasi ya Shomari Kapombe. Unapomzungumzia Shomari Kapombe ni mchezaji bora kabisa. Ni mchezaji ambaye Anaonyesha yeye ni namba 2 gani kwenye ligi yetu. So far Shomari kumeweka namba 8 anacheza, namba 6 anacheza, ni mchezaji bora hata kama ikiwa Shomari kazeeka, lakini huwezi kumfananisha na huyu bwana mdogo ambaye tulomsajili, Nathan Chilambo. Kwangu mimi bado mimi nitaenda na nani? Na huyu Shomari Kapombe. Ndugu yangu wa Bongo Headline, hebu ambie watazamaji wako wote, unaponekea Duchu hapa na huyu Nathan Chilambo, kwenye ukweli kabisa huyu Duchu ni mchezaji bora ukilinganisha huyu Nathan Chilambo. Na ndio maana nasema inawezekana ikawa kuna 10% hii management yangu hususan kwenye upande wa usajili wanapata kuhusiana na sekta ya wachezaji, kwa sababu haijalishi kwamba kumetumia kigezo gani kumsajili mchezaji ambaye hapo Azam kwenyewe walikuwa wapati nafasi. Mashabiki wote wa Simba tulikuwa tunahitaji kweli mchezaji Azam, lakini tulikuwa tunamhitaji Faisal, lakini tumeletewa mchezaji ambaye umetoa tasnia ama picha ya mchezaji kutoka Azam, Nathan Chilambo. Wana Simba tukumhitaji
Kwenye pacha mlikuwa mnamhitaji Faisal kutoka Azam,
kabisa. Huo ndio ukweli, ndio mchezaji ambaye kabisa sisi matamanio yetu yote huyu Feisal Salum Feitoto atue ndani ya Msimbazi.
sio Chilambo.
Of course angetuheshimisha, ni mchezaji bora. Faisal anawazidi hawa wachezaji wengi wa kigeni. Na ndio maana tunasema wana Simba kama tungefungiwa kumsajili mchezaji ilikuwa ni shangwe. Wana Simba wote tungefurahi, lakini kuletewa picha ama taswira kwamba tukaitiwa Nathan Chilambo ambaye huyu mchezaji pale alishindwa kumchallenge Pasco. Ndio maana nasema sijui kigezo gani kimetumika.
Alikuwa pamoja na Lusajo Mwaikenda.
Ni Lusajo Mwaikenda. Of course alikuwa anaanzia, hebu nitafutie mechi hata 5 tu wa mdogo alianza. Alikuwa ni mbadala ya hawa wachezaji ambao Lusajo au Pasco kama sikosei. Umeona? Kwa so far ukiniuliza mimi ni mchezaji ambaye hakustahili kuwepo hata ndani ya timu yangu. Ni jambo ambalo ndio maana nasema usajili wa safari kuna 90% kuna watu wamekurupuka.
Yaani viongozi wa Simba wamekurupuka.
Exactly. Haihitajiki kutumia akili nyingi, akili ndogo tu ya kawaida. Tulikuwa tunamhitaji Faisal, lakini sio huyu mchezaji ambaye taswira ama picha ambayo mchezaji kutoka Azam.
Lakini pacha, unautazama vipi usajili wa Simba? Pengine unaona mkono wa Steve Barker kutumika katika usajili huu wa dirisha kubwa?
Na ndio maana nasema kwenye upande huu wa wachezaji wa kizawa, mimi mchezaji ambaye unaweza kuniambia tulofanikiwa kumpata mchezaji huu, yani kwamba kwenye wachezaji wa kizawa mchezaji kidogo ambaye naweza nikampa 50% ni huyu Kevin Nasho. Lakini wachezaji wote wa tuliowasajili hawa, so hawa tumefeli, tuwe wa kweli kabisa.
Hao wawili bado uamini?
Huyu Kevin Nasho mimi na imani naye, lakini sasa Kevin Nasho mimi simtegemei kwenye kukaba. Kwenye kukaba mimi nitaenda na Kagoma. Huyu labda tumsogeze juu kwenye box to box. Lakini sasa hapa kuna tofauti kidogo. Kwenye creativity unaweza kuona kwenye timu yangu tuna wachezaji wengi. Kuna yule Alassane Kante ama ukija una Maema. Hawa wanaweza kucheza vizuri wakafiti hii nafasi ukilinganisha na huyu bwana mdogo huyu Kevin Nasho. Na ndio maana nasema sijui ilitumika kigezo gani kumsajili huyu Kevin Nasho. Japo ni mchezaji mzuri, watu wasinielewe vibaya. Ni mchezaji mzuri, lakini sasa kwa mahitaji ya timu yangu, kwa sababu tunaye nani? Huyu Kagoma. Unaona Kagoma anapiga tackling, anafika. Kagoma anaweza kusweep kulia, kusweep kushoto, akanusa hatari. Kagoma anakaa kwenye nafasi kwamba anajua kunusa mashambulizi. So far kwangu mimi katika wachezaji wazawa ambao wenye namba 6 ambao wanaweza ka defense vizuri, wakalinda vizuri backline, huyu Kagoma wonderful, mchezaji bora kabisa.
Sasa tukaongezewa watu pacha.
Na ndio maana nakwambia kwenye kukaba huyu tutamlaumu huyu bwana mdogo, ni mchezaji mzuri, lakini majukumu ambayo tunaenda kumpa ni makubwa. Mimi ningeielewa hiyo, mashabiki wenzangu pamoja na management yangu, tungeungana tukaleta mchezaji ambaye anaweza akamchallenge huyu Kagoma kwa 100%. Lakini tunapoletea mchezaji ambaye kwanza umwangalia huyu sio defense mzuri midfielder ambaye anaweza akawalinda vizuri wa mabeki kina Lucien Doroko na Ismail Toure. Hawa ni mabeki bora kabisa. Lakini mtu ambaye anaenda kukaa mbele hana ubora huo. Huyu ili aweze kutufiti, ili aweze kupunguza yale machungu, asogee juu box to box. Na kwenye box to box bado tuna wachezaji bora. Na ndio maana nasema kwa kuwa tumemsajili Kevin Nasho, tusimpe matumaini makubwa. Japo mchezaji mwenye kipaji kikubwa, lakini kwa nafasi ambayo anaenda kuitumikia ndani ya Simba, naenda kuona, naona kabisa anaenda kustruggle.
Pacha, kwa upande wako hizi sajili ambazo zimekwisha kutangazwa kwa wekundu wa Msimbazi, unaona Steve Barker ndio ametumika kufanya selection ya wachezaji hawa ama ni benchi la ufundi na viongozi wengine?
Unaponiambia Steven Barker mimi nitakwambia kuna winga yetu mmoja kutoka South Africa, kutoka Sekhukhune. Jina lake anaitwa nani yule? Hebu nikumbushe.
Anaitwa Keretso.
Keresco eh?
Keretso.
Yule ndo Steven Barker amemsajili, yani kwamba amependekeza kwa 100%. Yule ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona anaweza akacheza winga kushoto, anacheza winga kulia, anapiga miguu yote, ana skills, ana creativity, ana ubunifu, ni mchezaji bora kabisa. Yule ndo ambao ukiniambia mchezaji yule ndo Steven Barker amemsajili. So far anamjua vizuri kwa South Africa. Na yule mchezaji ambaye wana Simba tumepata mtu. Lakini so far kwa wachezaji wa ndani, hebu tuweni wa kweli. Steven Barker huyo wachezaji kwanza hawajui. Kama unaambia msimu Steven Barker mjui msimu. Huyu Kevin anaitwa nani huyu? Kevin Nasho. Huyu Steven Barker mjui. Na ninavyoongea hivi kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanaweza wakanijia juu, lakini hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Huyu Kevin Nasho ni mchezaji mzuri. Ukija wachezaji wengine tumepigwa.
Vipi kwa upande wa washindani wako wa karibu Young Africans? Nao pia wameshatangaza sajili zao za ndani, wametangaza benchi jipya la ufundi. Kwa upande wa sajili za ndani mpaka hivi sasa Mashujaa wamechukua wachezaji watatu, Fountain Gate wamemchukua Juma Abushiri. Kwa upande wako pale Mashujaa kuna Abdunasir Mohamed amechukuliwa kutokea Mashujaa ikiwa ni beki wa kulia na ana uwezo wa kucheza winga pia, lakini kwenye upande wa striker wamemchukua pale Huseni pia kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans, Huseni Mihambo. Lakini pia wamegonga hodi na siku ya jana wamemtambulisha wazi kwamba wamemchukua tayari Mohamed Musa. Kwa upande wako Young Africans wamelamba dume kwenye usajili wa ndani?
Kwanza kabla ya kuingia kwenye habari ya Yanga, kuna jambo kidogo nataka niwafikishie ndugu zangu.
Jambo gani?
Kuna winga ameingia huyu Keresto. Huyu ni winga bora kabisa. Hebu waambie mashabiki wote. Kuna sehemu fulani nilizungumza kwamba kuna mawinga wetu watatu. Wawili wanatumia mguu wa kulia, mmoja anatumia mguu wa kushoto. Katika ujio wa Keresto, hii ni dalili ya 90% winga mmoja tunaenda kumpoteza ndani ya timu yetu. Kabisa.
Winga yupi?
Hiyo itifaki imezingatiwa.
Basegwe, Anise Oura.
Itifaki imezingatiwa.
Mmoja lazima ng'oke.
Kuna kabisa kabisa kuna baadhi ya mashabiki wenzangu walinibeza kuzungumza hili jambo.
Kama Elie Mpanzu.
Wakasema kwamba winga wetu huyu mmoja hawezi kuondoka. Waambie Keresto ameingia. Na Keresto ni mchezaji bora kabisa. Ujio wa Keresto, eh? Basi winga mmoja tunaenda kumpoteza. Ndugu yangu, hii waambie mashabiki wote 90%. Wote nyie si mmemwona Keresto ameingia? Basi tuna winga mmoja tunaenda kumpoteza.
Kwa hiyo hii ni alarm kwa wachezaji ama mashabiki nao pia wajue kwamba huenda tukamkosa Libasse, kama sio Libasse Mpanzu, kama sio Mpanzu ni Oura.
Kuna mimi nikwambie tu ndugu yangu, katika mawinga yetu watatu, wawili wanatumia mguu wa kulia, mmoja anatumia mguu wa kushoto. Ujio wa Keresto, hiyo ni alamu na ishara ya mashabiki wote wa Simba kujua kwamba huyu mwamba anaondoka ndani ya timu yetu kabisa. Kuna mwamba mmoja wana Simba tutalia vilio, huyu mwamba mmoja lazima aondoke. Kwa sababu sisi tuna mawinga, unaweza kuona tuna Libasse Gueye, tuna Oura, tuna Mpanzu. Ujio wa Keresto unaenda kumua. Na mimi
Bakari Msimu naye kaongezeka pia kwenye mawinga.
of course huyu msimu huwezi kumweka kwa sababu sio winga ambao wana Simba unaweza kuambia ni winga bora. Lakini so far kuna winga ambao ni kipenzi chetu, wana Simba wote wajiandae. Ujio wa Keresto unaenda kuficha ile nafasi moja. So far Keresto anaenda kuziba pengo la winga wetu mmoja.
Twende kwa upande wa mtani, amelamba dume, kachukua wachezaji watatu pale Mashujaa.
Unapoizungumzia Yanga kwenye timu yao, so far mchezaji ambaye mimi nakwambia kwamba Yanga ana 100% kuonyesha ubora wake, ambaye mimi namtambua ni mchezaji bora kabisa, yule bwana mdogo Issa Bushiri. Yule ni mchezaji bora katika wachezaji ambao Yanga ataenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Yule mwamba good talent, ukimwangalia umri wake, anapiga mguu wa kulia, anapiga mguu wa kushoto, ana creativity. Ni mchezaji ambaye unaweza kumuona ni mchezaji bora. Huyu ana tofauti na unaambiwa Ufaransa wana Olise, Hispania wana Lamine Yamal, Hapa Tanzania tuna Issa Bushiri ama Chuga. Huyu ni kivutio ndani ya ligi yetu.
No doubt kwenye kipaji chake.
Ni mchezaji bora kabisa, ataenda kutuziba midomo mashabiki wote. So far ukiniambia kwa wachezaji wengine, mimi hawa wachezaji wengine bado wana kazi ya ziada ya kutusibishia ubora wao kabisa. Mimi hawa wachezaji wengine siwezi kuambia ni wachezaji bora, wala siwezi kuambia ni wachezaji wazuri. Hawa wachezaji wana kazi ya kunithibitishia ubora wao kabisa.
Hao waliosajiliwa Young Africans.
Kama unaweza ona wachezaji wale wanaitwa Jamari hawa Mashujaa, mimi siwajui, mimi nimeanza kuwajua jana baada ya kutambulishwa.
Jamali huyo Abdul Nasir.
Nianza kuwajua jana na mimi nimeshangaa kama Yanga wataenda na mwenendo huu. Kama ndo usajili wao huu wasiposhusha vyuma, mimi naona mwaka huu Yanga wataenda kustruggle. So far kama wameamua kutanguliza kama ndo tuseme basikeli ya miti, kwamba unaambiwa kula mtori nyama iko chini, kama wameweka kama mtego wataenda kushusha vyuma. Lakini kama ndo usajili wao unaenda kama hivi, brother, waambie wapandishe soksi ya viatu. Hawa wachezaji wawili waliosajili kutoka Mashujaa, nadiriki kusema ni wachezaji ambao watu wengi hatuwajui. Sisemi kwamba ni wachezaji wabaya ama wachezaji wabovu, sizungumzi, lakini so far mimi binafsi nimewajua jana baada ya kutambulishwa.
Vipi kwenye benchi la ufundi Pacha?
Unapomzungumzia huyu kocha anaitwa Manqoba.
Manqoba Ngiti.
Huyu Manqoba
Manqoba Ngiti.
huyu ni kipa bora kabisa, yani ni kocha bora kabisa. Unaweza kuona ana profile yake ni limeshiba, amefundisha vilabu vingi kwa mafanikio makubwa. Na mimi kilicho nifurahisha kwa mashabiki, habari njema kwa mashabiki wa Yanga. Huyu anaitwa Simo, alimuhitaji yeye. Akasema kwamba mimi mkitaka wana Yanga nifanye mkitaka mimi nifanye kuwa bora kwenye timu yenu, kanileteni Simo.
Msaidizi huyo.
Anaitwa Simo Diadia. Kanileteni Simo. Nataka muone ubora wangu, nileteni kocha ambaye tunaweza tukaongea lugha moja. Huyo Mohamed anaitwa nani? Kocha wenu huyu wa Yanga, kocha wa Yanga anaitwa nani yule? Ule kocha wao ambao Yanga alikuwa anakaimu.
Unamsemea Msomali?
Ya yule Msomali. So far make yule kocha wa Yanga mimi siwafahamu vizuri. Kwa so far akasema bwana, mnataka mimi nifanye kazi hapa ndani ya timu yenu ikiwemo kuwapa mataji, kanileteni kocha msaidizi Simo. So far wana Yanga wametii, wamemletea anachostahili. Kwa unasema unapozungumzia benchi la Yanga, benchi lao la ufundi. So far yaani wamejitathmini, wamefanya
Tumeona Pacha wamekuja paka na kocha sasa hivi wa set pieces wa mipira ya kutenga. Hii itakuwa faida kwa Young Africans.
mimi huyu kocha wa set pieces na wanasema hawa Yanga wanaleta mambo ya Ulaya kwenye ligi yetu. Sasa mambo kama haya ndio kwanza mimi kuyashuhudia kwa Yanga Africa. Mambo kama haya tushazoea kuona Hispania, tushazoea kuona Al Ahly ama Uingereza ndio kuna kocha anaambiwa set pieces, kuna kocha sijui wa Anaisens. Lakini sasa Yanga wametuletea haya mambo, na ndio maana nasema hawa safari hii wamekuja kivingine. Hawa safari hii wamekuja kitofauti kabisa. Brother, endapo Yanga watavyo kuamua kufungua booster zao, hawa wachezaji ambao wanaosema kweli watawasajili wachezaji wa kimataifa, kama kweli kama tunaoambiwa haya maneno ni ya kweli, wataamua kuleta hivi vyuma, kushusha vyuma, brother, kuna watu wataita maji mma kabisa.
Nyie Simba mtaita maji mma.
Unapozungumzia sisi tuna mipango yetu, nao Yanga na mipango yao. Of course hata sisi tuna wachezaji bora. Sisi tunamsajili huyu Keresto. Huyu Keresto ni mchezaji bora. Unaweza kuona bado tuna kina Mpanzu. Unaona nasema hao Yanga wana mipango yao tofauti kabisa. Na sisi tuna mipango yetu. Sisi tunachoomba na wao wasajili. Watafute wachezaji wazuri ili tunapokutana upinzani uwepo. Kwa sababu unaweza kuona kama sasa hivi wachezaji wao ambao wana usajili, of course wachezaji wengi mimi ukiniuliza siwajui. Mimi ila Issa Bushiri nitakwambia ni mchezaji bora. Lakini hao wachezaji ambao wanawasajili kwa kipindi hiki Yanga mimi siwafahamu, ila wana kazi ya kututhibitishia kwamba ni